Haleluya. Unayo furaha ya kutosha? Funika tu macho yako mahali ulipo, nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo. Baba Mungu, nakushukuru. Asante kwa sababu siku ya leo imekupendeza watoto wako hawa wawepo hapa kwa idadi yao hii ili wajifunze kile ambacho umekusudia. Nami Mungu nakushukuru kwa ajili yao, kwa sababu naamini kuna kitu ambacho watakipokea siku ya leo ambacho kitafanyika baraka na italeta matokeo makubwa kwenye maisha ya kwao. Nami Mungu niko mbele zako nikiomba unitumie nikafanye na kuyanena yale yaliyo mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako, tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Jambo la kwanza kabla tujaingia kwenye somo la leo, nikupongeze wewe ambaye umeweza kufika katika ibada ya siku ya leo, kwa sababu sio jambo rahisi kabisa. Amen. Unaweza ukaona kwamba tuliokuwa nao siku ya kwanza hatukuwa nao siku ya pili, na baadhi ambao tulikuwa nao siku ya pili leo hatuko nao. Kwa hivyo utagundua kwamba wewe ambaye umepata nafasi ya kuwepo sio jambo la kawaida tu la kuchukulia mzaha. Ni jambo ambalo unatakiwa ufahamu kabisa kwamba Bwana amekusudia upate kitu siku ya leo. Amen. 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 Jiulize, wale tulikuwa nao siku ya kwanza kabla tunaanza wameenda wapi? Manake tulifundisha somo la wokovu na wakaona kulingana na somo lilivyokuwa pengine hawawezi kuendana na maisha ya wokovu. Njia ambayo wakaona walichagua ni kutokuwepo. Hatuwezi kuwalaumu. Sisi tumepanda mbegu, anayekuza ni nani? Anayekuza ni nani? Ni Bwana. Amen. Lakini waliokuwa tulikuwa nao pia siku ya pili, leo wengine hatuko nao. Lakini wewe Mungu amekupa neema ya kuwepo. Kwa hiyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo kama unakuja kanisani kwa ajili ya kujifunza ili uende mbinguni, ili upate kitu ambacho kitakusaidia, uko mahali sahihi na utakipata hicho kitu. Amen. Lakini kama unakuja uangalie, ngoja nikaangalie wako wangapi, ni wengi kiasi gani, sasa hautapata chochote. Haleluya. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kujifunza, basi hautaondoka vivi hivi, utaondoka na kile ambacho Bwana amekusudia. Tulikuwa nao siku ya kwanza tulijifunza kwa habari ya nini? Ya wokovu. Nakumbuka eh? Nakumbuka siku ya kwanza. Amen. Mimi nafanya kazi na watu waliochangamka. Ukizubaa siwezi kuendelea. Siwezi kufanya kazi na watu ambao wamezubaa. Nafanya kazi na watu ambao wamechangamka. Amen. Tulijifunza kwa habari ya wokovu siku ya kwanza. Tukaangalia mambo mengi kwa habari ya wokovu, na muda wetu hauruhusu kuanza kupitia kila kitu kikizungumzia. Lakini leo tutajifunza kitu kingine ambacho kinasema faida za wokovu. Faida za wokovu. Tatizo ni kwamba nadhani wengi wetu tumeokoka. Kwa hiyo ni rahisi kufahamu faida za wokovu kwa sababu wengi wetu tumeokoka. Faida za wokovu. Na kwa wale ambao hawajaokoka, usijali, utapata nafasi ya kuokoka kama ukiwa tayari kwa ajili ya hilo. Na Jumapili ya juzi, ambapo maana leo Jumapili yetu ya tatu, tulijifunza kwa habari ya nini? Jifunze kwa nini? Jamani, tulikuwa wote Jumapili iliyopita nilifundisha nini? Maana hakuna faida ya kwenda mbele kama tulikotoka hatujajifunza chochote. Na mimi wanakuwa mkali sana kwenye neno la Mungu, kwa sababu huko ndiko ambako wengi wanashindwa kukaa. Nauliza swali, Jumapili ya kwanza tujifunza kwa habari ya nini? Wokovu. Jumapili ya pili tujifunza nini?
Faida za
Jumapili ya pili.
kuzaa matunda.
Kitu cha somo nasemaje? Mama Faraja, tujifunza nini? Ole, tujifunza nini? Jumapili ya pili nimesahau wewe. Nimesahau wewe. Ndio kitu cha somo.
Ilikuwa ni kuyapokea mengine bora.
Haukuwepo wakati tunaanza? Ulikuwepo. Usijitetee, ulikuwepo. Sasa hamna faida yoyote ya mimi kuomba, kutafuta neno, kuomba Mungu anipe ujumbe, nije niwafundishe, alafu amweke huko. Utabadilikaje sasa? Maana ili ubadilike lazima uweke somo kichwani. Hata mwanafunzi afaulu vizuri, Lazima aelewe somo, lakini sio kuelewa tu, awe na tabia ya kulirudia mara kwa mara ili likae kichwani. Siwezi kumfundisha mtoto 2 mara 2 ni 4, alafu akaachia hapo akasahau. Kesho kimuuliza 2 mara 2, 3, 4, 2, ngapi? Maana yake somo hajamsaidia chochote. Tuligusia vitu vingi sana, tukasema jamani, tunatakiwa tujifunze kwa nini? Kwa mti. Sijasema hicho kitu. Jifunze kwa nini? Kwa mti ndio ilikuwa somo la kichwa cha somo. Jifunze kwa mti. Tukaangalia vile ambavyo Yesu alikuwa akisogelea miti akitazamia kupata matunda, alafu akakosa matunda, vile ambavyo alikuwa akilaani miti baada ya kuwa haizai matunda. Tukajifunza kwa mapana sana na tukasema kwamba na sisi pia tunafananishwa kama miti, kwamba Mungu anatazamia kutuona sisi tukizaa matunda, watu wakiokolewa kupitia sisi, na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatazamia. Kwa anapoona hakuna matunda yoyote ambayo tunayazaa sisi, maana yake sisi tunatakiwa tukatwe kama ambavyo miti inakatwa kwa kutomzalia Mungu nini? Matunda. Tujifunze hicho kitu. Si ndio? Si ndio? Sasa nini kimetokea? Kama tumejifunza kwa habari ya kuzaa matunda, leo tuangalie nani amezaa matunda. Hakuna sababu ya kusonga mbele kama tulipotoka hapajakaa vizuri. Tujifunze kwa habari ya kuzaa matunda. Nataka nione matunda yako wapi? Mama Faraja aliwaambia Jumapili kila mmoja aje na mtu. Nataka nimuone, nianze na Mama Faraja. Mama Faraja, mtu wako yuko wapi? Wewe sio mtu wako, wewe ni mtu wa familia. Sio mtu wako. Mtu anakaa naye nyumbani kwako anasema ni mtu wako. Ah ah. Mtu wako aliyezaa matunda yuko wapi? Eh? You see? Kwa hiyo unagundua kwamba hatuna faida ya kuishi. Tunatakiwa tukatwe kwa sababu tujazaa matunda. Kama ambavyo Biblia inasema mtu usiozaa matunda unafanyaje? Unakatwa. Sasa kuna faida gani sisi kuishi sasa? Tunamzalia Mungu matunda gani? Mungu ametupa pumzi ya uhai tunayotumia kila leo. Sasa hii pumzi ya Mungu aliyotupa tunatumia kula ugali tu, kula ndizi tu, kula nyama tu, kula mtori. Ndio tunatumia pumzi ya Mungu katika hayo. Tunashindwa kujua kama tunatakiwa kuzaa matunda. Amen. Faida za wokovu zinaendana na wale ambao wanazaa matunda katika Bwana. Wana faida katika Bwana. Mungu akiwatazama hao watu anawapa faida. Biblia inasema mti unaozaa unafanyaje?
Unaukata,
Mti unaozaa unafanyaje?
anauacha
Mungu wangu, Mungu wangu. Unasafishwa ili ufanyaje?
uzae zaidi.
Haya, nyinyi mnataka mzae zaidi kwa matunda yapi ambayo tayari mmeshazaa? Hakuna matunda yote ambayo tumezaa. Kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka leo Jumapili, hakuna hata mtu mmoja ambaye umeenda ukamwambia. Naamini katika 10, ukishuhudia 10 ambao hawajawahi kuokoka, katika 10 huwezi kukosa mtu mmoja. Mimi naamini hicho kitu. Amen? Amen?
Amen.
Mimi naamini hicho kitu kizuri kabisa. Naamini kabisa kitu vizuri kabisa kwamba katika 10 ukidhamiria katika Jumatatu mpaka Ijumaa, natamani nihubirie au nishuhudie watu 10 katika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi. Katika 10 huwezi kukosa mtu mmoja ambaye atakuja kukusikiliza. Hayupo. Kwa hiyo utakuta kwamba sisi tukirudi kwenye kanuni za Biblia hatutakiwi kuishi. Tunatakiwa tukatwe, hatuna faida mbele za Mungu. Amen? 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 Amen?
Amen.
Sasa kumbuka kwamba mafundisho yanaendana na wapokeaji. Yaani mwalimu darasani anapokuwa anafundisha, ili somo lake alifundishe vizuri, wanafunzi waombe ushirikiano, wawe wanaelewa, wawe wachangamfu. Lakini jamani wanafunzi, 2 mara 2, 2 mara 2, 2 jumlisha 2, wote wanakuwa macho namna hii. Mwalimu asifundisha vizuri kabisa. Usitegemee nitafundisha vizuri hapa sana kufundisha nikiwa Morogoro. Kwa sababu Morogoro wananijua na wanajua jinsi ya kuendana na mimi. Lakini sisi tumepoa sana, tumepoa mno, mno, mno. Yaani unajiandaa vizuri, unafunga vizuri, unaomba vizuri, unakuwa na furaha kwamba naenda kuwafundisha watu wa Mungu kitu kizuri cha kuwasaidia. Unakutana nao kama ugali uliolala, wamepoa. Shetani anapata nafasi ya kuwapiga kwa sababu hakuna utulivu wa Kristo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hauwezi kupokea chochote cha kimungu katika mazingira haya, hauwezi. Na mimi siko tayari kukutia moyo, wala siko hapa kukutia moyo. Nikwambia utabarikiwa, hautabarikiwa kama hauzai matunda. Hamna sababu kudanganya. Kwa sababu baraka za Mungu zina kanuni. Kila baraka ya Mungu unayoiona ina kanuni yake. Kwa hiyo ili baraka ya Mungu ije kwako, lazima ifuatane na kanuni ambayo Mungu ameiweka. Kwamba ili mti uachwe uendelee kuishi, uwe na matunda.
Sasa kama una matunda ukatwe. Sasa baraka za Mungu zinakuja pale ambapo kuna nini? Kwa nini? Kuna kanuni zimefuatwa. Haleluya. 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 Sasa nitamani niwafundishe kitu kizuri, faida za wokovu. Uelewe wewe kama mtu ambaye umeokoka una faida gani? Una haki zako ni zipi? Ukienda mbele za Mungu kipi unatakiwa uombe na kipi unatakiwa uombe? Kuna vitu kwa Mungu hatuombi, tunadai ni haki zetu sisi. Kuna vitu kwa Mungu ni haki zetu sisi, tunadai kwamba Baba, hii ni haki yangu kama mtoto wako. Amen. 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 Hii ni haki yangu kama mtoto wako, nipatie. Hii hapa ni haki yangu. Ila kuna vingine na Baba, naomba. Sasa vya kuomba vyote vinakuja baada ya kumpendeza Bwana, baada ya kufanya yale ambayo Mungu anabarikiwa nayo. Hapo ndio utapeleka hoja zako na utaomba, Bwana akusikiza na atafanya. Lakini vile ambavyo ni haki yako hauhitaji kuomba, unadai. Biblia inasema Mungu huonyesha mvua wema na nini na wabaya. Kwani unahitaji kuomba mvua? Ipo kwenye kanuni, yaani Mungu alisha set katika mwaka majira gani mvua inyeshe, majira gani mvua isinyeshe. Kwa hiyo hauwezi kuomba mwezi wa kwanza mvua inyeshe. Na kushangaa, kwa nini mwezi wa kwanza hauko kwenye system ya kupata mvua kwa msimu wa huku kwetu Tanzania? Na hauwezi kuomba jua kipindi cha vuli au kipindi cha masika. Hauwezi kuomba mvua kipindi cha masika. Sasa kuna baraka ambazo hutakiwi kuziomba, hizo ni za kwako. Amen. Ila zile ambazo utaziomba ni zile ambazo sio kwenye mfumo wewe kupokea, lazima uombe, na ili uombe utimize kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa niambieni, kama tumeshindwa kuweka kichwani somo, tumeshindwa kuzaa matunda, kuna sababu gani ya kufundisha mambo mazuri kama haya, ili na kesho na kesho na ukisema Baba, katika jina la Yesu mwanao niko hapa, nahitaji moja mbili, Mungu akusikie. Kwa sababu ili nikupe hizi siri, lazima uqualify, lazima ufaulu ufike viwango vya kupokea hizi siri. Na miongoni mwa viwango uelewe somo vizuri na ulifanyie kazi. Amen. Kwenye Yakobo inasema tusiwe wasikiaji wa nini? Wa neno, tuwe watendaji. Jamani, tena Mama Faraja akaongea kitu kizuri. Mdada mwanafunzi mlete mwanafunzi mwenzio, mdada mlete mdada mwenzio, mkaka mlete mkaka mwenzio, mama mlete mama mwenzio. Sasa wewe mama umetuletea mama ya yupi? Mama amesema mama ameleta mama mwenzake. Kwa hiyo huyu ni mama sasa. Tunacheza mbele za Mungu. Mimi nataka niwaambie kitu. Tunacheza mbele za Mungu.
Nishawahi sasa.
Ha?
Nimewakaribisha waje.
Kuwakaribisha sio kazi iliyokutuma. Kazi iliyotumwa ni kuzaa matunda. Ndio kazi ambayo Mungu amekutuma. Unaweza kumwambia Mungu, Mungu niliwakaribisha wajaja. Hiyo sio kazi yako ya kuwaleta. Umeshuhudia wangapi? Sio kukaribisha. Sasa unaenda kwa Rose ameokoka, unamwambia Rose karibu kanisani kwangu na ameokoka na kanisa lake anaenda. Alafu sasa umemshuhudia. Hamna walevi mtaa huu. Hawapo. Walevi hawapo. Waongo wapo, si ndio? Watenda dhambi wapo. Waislamu wapo. Ambao hawajaokoka wapo. Sasa kwa nini uende kwa ambaye ameokoka kati huyu mwingine huko bado? Kwa hiyo mambo ya kukaribisha hayo mimi sitaki kusikia. Usiniambie nimkaribisha mtu. Ni sana mimi mtu aje nikaribishe mimi aniambie Dennis, karibu kanisani kwetu. Hivi kweli nitaenda? Nitaacha kwangu? Siwezi kuacha kwangu. Lakini ukimkuta mtu amekaa huko mtaani hasali, haendi popote. Ukimkaribisha anakuja.
Ndio tunawakaribisha mtumishi.
Wako wapi sasa? Wako wapi? Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, niwaambie kitu kizuri kabla sijafundisha. Kazi ya Mungu sio kazi ya mtu mmoja. Huwezi kusema hii ni ya Jacinta peke yake au ni ya Brenda peke yake. Hapana, kila mmoja ana sehemu yake katika kazi ya Mungu ya kufanya. Kila mmoja ana sehemu yake. Na ili sehemu yako ikae vizuri, hutakiwi uwe na excuse. Hutakiwi uwe na sisi mimi Kiswahili. Yaani hutakiwi utoe dharura yoyote kwamba hawakuja, hawakuja. Sasa mimi nakuonyesha, mimi nakuwa mfano wa kwanza. Si hamtaki nikae ndani nimuombe Mungu, niende mlimani nitafute Mungu.
Sasa mimi naingia mtaani mwenyewe, nashuhudia tu kwamba hawatakuja, na wakija baraka nitakazopokea mimi msizitamani. Baraka zangu msizitamani, kwa sababu tumeshindwa kufanya vile ambavyo Mungu amekusudia. Haleluya. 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 Faida za wokovu. Wewe unayeandika faida za wokovu. Kama ambavyo kila mmoja anafahamu kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya taifa moja. Yesu hakuja kwa ajili ya kabila moja. Yesu alikuja kwa kila ambaye amemwamini, kila ambaye alimpa Yesu maisha yake. Huyo alipata nafasi ya kupata zile ahadi za kimungu kwenye maisha yake. Yeyote ambaye alimpokea Bwana Yesu, jambo la kwanza ambalo Mungu alifanya kwenye maisha yake, alimpa haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Amen. Yeyote ambaye alimpokea Bwana Yesu alipewa haki ya kuitwa nani? Mwana wa Mungu. Kuna tofauti kati ya mwana wa Mungu, mwana wa Mungu na mtoto wa Mungu. Kuna tofauti kati ya vitu viwili. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani? Mwanae, sio mtoto, hata akamtoa mwanae wa pekee. Kila mmoja akae vizuri tu darasani, usikae kama unasinzia sinzia, kaa vizuri darasani, kaa ukigeukia huko niliko. Kwa hiyo, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muamini asifanyaje? Asipotee. Kwa hiyo nataka ujue kwanza kuna tofauti kati ya mwana na mtoto. Unaweza ukawa na watoto watano, lakini katika hao watoto watano ukawa na mwana mmoja au wana wawili. Mwana ni yupi? Mwana ni yule ambaye anaenda sawasawa na mapenzi ya mama yake, au sawasawa na mapenzi ya baba yake, au sawasawa na mapenzi ya wazazi wake. Huyo ndiye mwana. Amen. Yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, yule ambaye anafanya sawasawa na Mungu anavyotaka, amepewa nafasi ya kuitwa nani? Mwana wa Mungu. Sasa ahadi za Mungu kwa mwana wake sio sawa na ahadi za Mungu kwa mtoto wake. Mungu akikuita mtoto au ukiwa mtoto wa Mungu, hata kama haujaokoka, wewe ni mtoto wake, kwa sababu umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa nani? Wa Mungu, na unakuwa mtoto wa Mungu. Hata ukimwona kahaba, ukimwona mzinzi, mtu yeyote mwovu, huyo ni mtoto wa Mungu, kwa sababu ameumbwa kwa sura na kwa mfano nani? Wa Mungu. Lakini mwana wa Mungu ni yupi? Yule yote aliyempokea alipewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mwana wa Mungu, hauko sawasawa na mtoto wa Mungu. Kuna namna fulani ambapo Mungu amekupandisha viwango kutoka katika mtoto kuja kwenye mwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna faida za mwana. Dari yako kwa? Ha? Janayo. Wewe tunatoka wote Morogoro, hujui kanuni zangu? Na siku ya kwanza niliongea hapa. Na wewe daftari kwa wapi? Hivi mnaishije? Mbona nishawapa taratibu zangu mimi? Sikuambia siku ya kwanza mimi nataka tuwe. Si nisema. Sasa unakuja kanisani, hivi unaweza kwenda darasani bila daftari? Yaani mna bahati niko Arusha. Ningekuwa Morogoro ningeweka mic nikaondoka. Mna bahati sana. Utakuja darasani bila daftari, unakuja kufanyaje? Mbona mnakwaza watoto wa Mungu? Yasinta, wewe unijui mpaka leo. Sasa umetoka huko kote huko umetumia nauli mpaka hapa. Daftari huna. Unaandika wapi mafundisho? Na ni wimbo, unafahamu, kwanza tukiwa Morogoro ni wimbo. Unazidiwa na mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuwepo, anaandika. What's the problem? Daftari zimejaa. Hilo. Mungu awarehemu. Mungu awasamehe sana. Yaani mshukuru sana Mungu. Ya, tunaendelea. Kwa hiyo wale wote ambao walimpokea Mungu, Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Amen. Amen. Na ukiwa mwana wa Mungu kuna faida ambazo unazipata ambazo mtu mwingine wa kawaida hawezi kuzipata. Na nimeshakupa tofauti kati ya mwana na mtoto, kwamba mtoto ni yeyote ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hata kama wewe ni dhambi, hata kama unafanya makosa mengi kiasi gani, yeye anakuwa ni mtoto wa Mungu kwa sababu yeye ameumbwa, hakujiumba yeye mwenyewe. Lakini mwana wa Mungu yeye ni tofauti na mtoto. Yeye amekubali kuishi sasa vile ambavyo baba yake anataka kuawe. Kwa hiyo huyo anakuwa kwenye viwango vingine, anakuwa kwenye viwango vingine kwa sababu amekubali kwenda sawasawa na baba yake anavyotaka. Amen. Amen.
Amen.
Unaweza ukaona hata mama nyumbani au baba nyumbani ana watoto watatu wanne, lakini akatokea mtu mmoja, huyo ndiye ambaye anamjali baba yake na mama yake, na baba anajivunia huyo na mama anajivunia huyo, kwa sababu amekubali kuenenda sawasawa na vile ambavyo wazazi wake wanataka aenende. Sasa faida za wokovu sio kwa watoto wa Mungu. Faida za wokovu ni kwa wana wa Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Na unaweza kuandika kitu pia kwamba haki za mwana sio sawa na haki za mtoto wa Mungu. Unaweza kuandika haki za mwana wa Mungu sio sawa na haki za mtoto wa Mungu. Haki za mwana wa Mungu sio sawa na haki za mtoto wa Mungu. Na kwenye ambapo mnaandika utaandika mtoto ni yeyote, mtoto wa Mungu ni yeyote yule aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mtoto wa Mungu ni yeyote yule aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mtoto wa Mungu ni yeyote yule aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Alafu mwana wa Mungu ni wale waliokubali kumpokea Bwana Yesu. Ni wale waliokubali kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mwana wa Mungu ni yule aliyekubali kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini pia kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ambaye anafanya mapenzi ya Mungu anakuwa mwana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo utagundua kwamba mtoto wa Mungu hawezi kudeka vizuri kwa Mungu kwa sababu hana haki ya kudeka kwa Mungu. Mtoto wa Mungu hawezi kudeka vizuri kwa Mungu kwa sababu hana haki ya kudeka kwa Mungu. Mtoto, sijasema mwana, mtoto wa Mungu hana haki ya kudeka kwa Mungu kwa sababu haenendi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini mwana wa Mungu ana haki ya kudeka mbele za Mungu, ana haki ya kuenenda mbele za Mungu, ana haki ya kudai mahitaji yake mbele za Mungu, kwa sababu yeye amekubali kuendana na vile ambavyo Mungu anataka. Mtoto yeyote ambaye anafanya mapenzi ya wazazi wake, huyo akipeleka hitaji lake kwa wazazi, Mungu, wazazi wanakuwa wepesi kumsikiliza na kumpatia, kwa sababu amekubali kuenenda sawasawa na vile wazazi wake wanavyotaka aenende. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe kuchagua, unataka uwe mtoto wa Mungu au uwe mwana wa Mungu. Unaweza ukawa umeokoka kabisa, lakini ukawa hauna tofauti na mtoto wa Mungu. Unaweza ukawa umeokoka, umemkiri Bwana Yesu, umempokea, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado unaweza ukakosa sifa ya kuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu sifa ya kuwa mwana wa Mungu sio tu kuokoka na kukaa Ni pamoja na kuyafanya yale yote yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ili uwe na sifa hasa ya kuwa mwana wa Mungu, kuna kanuni lazima uzingatie. Moja ya kanuni hizo, lazima uifahamu sauti ya baba yako. Hiyo ni kanuni. Nakupa kanuni za kuanza kupata haki zako kwa Mungu. Kanuni za mwana wa Mungu ni lazima aweze kuifahamu sauti ya Mungu, ili anapokuwa anakuita uelewe kwamba baba ameniita. Haleluya, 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 haleluya. Sifa za mwana wa Mungu, ya kwanza ni lazima awe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu wake, aelewe hapa ni Mungu anazungumza. Akija mtu ambaye ana sauti nyingine tofauti na hii ya Mungu, yeye mtoto anaelewa huyu sio baba yangu, huyu sio Mungu. Watu wetu leo wamepotoshwa na wanaibiwa kwa sababu wanaambiwa Mungu amesema, na wao kwa sababu hawana sifa ya kuwa wana wa Mungu wanashindwa kuelewa kwamba hii sio sauti ya Mungu. Sio kama naongea na watu. Kwa hiyo ili uielewe sauti ya Mungu vizuri, lazima uwe unakaa na yeye vizuri. Amen. Tuchukue mfano mtoto mdogo hapa, akikuwa kwenye mikono yangu muda wote, ataizoea sauti yangu. Hata nikiwa nimejifungia chumbani nikimuita atajua ni nani ameniita, si ndivyo? Akija mgeni akiita jina lake, hata kama hajui jina, anajua huyu sio baba, si ndivyo? Kwa hiyo watu wetu wanaibiwa kila siku, wanapotoshwa mafundisho ambayo hayampendezi Mungu, na wao kwa sababu hawaijui sauti ya Mungu, wakiambiwa Mungu amesema ufunge siku 3 na utoe sadaka, anafunga siku 3 na anatoa sadaka, hawaoni matokeo yoyote. Kwa sababu gani? Hawezi kuielewa sauti kwamba kwa sababu sauti ya Mungu ikitokea kwangu ni sauti ya Mungu, ikitokea kwa yule ni sauti ya Mungu, ikitokea kwangu ni sauti ya Mungu, haibadiliki. Sauti ya Mungu haibadiliki kwamba leo ya kiume, kesho ya kike. Sauti ya Mungu ni moja tu. Na tunaipata wapi? Kupitia wapi? Neno la kwake. Hapa ndipo tunapata sauti ya nani? Ya Mungu. Sasa watu hawajui neno la Mungu vizuri. Kwa hiyo kutokujua neno la Mungu kuna wapumbaza watu, wanashindwa kuielewa sauti ya Mungu. Kwa hiyo akiambiwa ni huku kulia, anafuata kulia. Mwisho siku anagonga ukuta. Anaambia tulikosea, ni kushoto, anaenda kushoto. Anagonga ukuta, tulikosea, ni nyuma, anaenda nyuma, anagonga ukuta, tulikosea. Kwa nini? Kwa sababu anabahatisha. Na utashangaa kuna mamia na maelfu ya watu ambao wao wameridhika, wanajua wameokoka, wanaenda mbinguni, lakini nataka ufahamu kwamba Mungu hawatambui hata kidogo, kwa sababu wokovu sio siku ile tulivyokiri kuanzia leo na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ikaishia hapo. Hapana, una kazi ya kufanya. Mtu ambaye amekiri tu kwamba kuanzia leo na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anafananishwa na mtu ambaye alipelekwa shuleni siku ya kwanza akaandikishwa kwamba wewe utasoma shule hii kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Basi akiendelea kuja shuleni anakuwa mwanafunzi bora. Asipokuja ndio ni mwanafunzi wa shule ile, lakini amekosa utii, amekosa nidhamu, hahudhurii vipindi, huyo anaitwa sio mwanafunzi bora. Kwa nini? Kwa sababu haendi darasani. Mwisho wa siku mtihani ukija anafanyaje? Anafeli, si ndivyo? Kwa hiyo siku ya kwanza ulipompokea Bwana Yesu ukafanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, cha kwanza kabisa tukifanya, alikupa uwezo wa kuwa mwana. Alikupa uwezo wa kuwa mwana. Kuutunza ule uwana ni wewe mwenyewe, lakini umeshapewa tayari uwezo wa kuwa mwana. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uwezo wa kuwa mwana ulishapewa siku ya kwanza tu umeokoka, uwezo wa kuwa mwana. Lakini kuutunza huo uwana ni wewe mwenyewe una kazi ya kufanya. Na moja ya kazi ya kufanya katika kutunza uwana wa Mungu ni kukubali kuenenda sawasawa na vile ambavyo kwenye neno lake anasema. Kama upo kinyume na neno, kama haulifuati neno, maanake wewe umepoteza sifa ya kuwa mwana wa Mungu. Umebaki tu na sifa moja kwamba umesajiliwa kwa waliookoka. Tunakutambua kama uliookoka, tunafahamu kama umeokoka, lakini baada ya kutazama hauoni uwana ndani yako, hajioni yeye mwenyewe ndani yako, hata sauti ya baba yako hauifahamu, alafu unasema umeokoka. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana.